Na mtazamaji wa Bongo5 TV, ikiwa ni breaking news kuhusiana na issue zima ya kina Nyundo na wenzake kuhukumiwa jela maisha. Ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, nitakusomea taarifa hii kwa mujibu wa maelezo yaliyotufikia hapa mezani. Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma, kituo jumuishi cha utoaji haki, leo Septemba 30 imehukumu kifungo cha maisha jela na faini ya milioni 1 kila mmoja washtakiwa wanne wakiwemo askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ na magereza baada ya kuwakuta na hatia katika makosa yote mawili walioshtakiwa nayo la kubaka na kukundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Kesi hii ya jinai namba 23477 ya mwaka 2024 ilikuwa inawakabili washtakiwa wanne ikiwemo MT 14 0105 Clinton Damasi maarufu Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ, askari magereza namba C.1693 Pregondi Moshi, Nixon Jackson Machuche na Amini Lema anayejulikana pia kwa jina la Kindamba. Kesi hii maarufu waliotumwa na afande imesikilizwa na faraga mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, ambapo upande wa jamhuri waliwasilisha washahidi 18 na vielelezo 12 kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa. Washtakiwa walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Agosti 19 na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti huyo ambaye mahakama inamtambulia kwa jina la XY, ambapo mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule washtakiwa hao baada ya kusomewa mashtaka walikana na kutokana na unyeti wa kesi hiyo hawakupatiwa dhamana, ambapo baada ya kesi kusikilizwa kwa siku kadhaa leo wamesomewa hukumu na kukutwa na hatia, hivyo kuhukumiwa kifungo cha maisha. Mimi ni Brian Hilary kutokea Bongo5 TV. Na mtazamaji wa Bongo5 TV, ikiwa ni breaking news kuhusiana na issue zima ya kina Nyundo na wenzake kuhukumiwa jela maisha. Ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, nitakusomea taarifa hii kwa mujibu wa maelezo yaliyotufikia hapa mezani. Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma, kituo jumuishi cha utoaji haki, leo Septemba 30 imehukumu kifungo cha maisha jela na faini ya milioni 1 kila mmoja washtakiwa wanne wakiwemo askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ na magereza baada ya kuwakuta na hatia katika makosa yote mawili walioshtakiwa nayo la kubaka na kukundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Kesi hii ya jinai namba 23477 ya mwaka 2024 ilikuwa inawakabili washtakiwa wanne ikiwemo MT 14 0105 Clinton Damasi maarufu Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ, askari magereza namba C.1693 Pregondi Moshi, Nixon Jackson Machuche na Amini Lema anayejulikana pia kwa jina la Kindamba. Kesi hii maarufu waliotumwa na afande imesikilizwa na faraga mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, ambapo upande wa jamhuri waliwasilisha washahidi 18 na vielelezo 12 kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa. Washtakiwa walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Agosti 19 na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti huyo ambaye mahakama inamtambulia kwa jina la XY, ambapo mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule washtakiwa hao baada ya kusomewa mashtaka walikana na kutokana na unyeti wa kesi hiyo hawakupatiwa dhamana, ambapo baada ya kesi kusikilizwa kwa siku kadhaa leo wamesomewa hukumu na kukutwa na hatia, hivyo kuhukumiwa kifungo cha maisha. Mimi ni Brian Hilary kutokea Bongo5 TV.